Iqra FM.
Shekhe, katika ziara ambayo imefanyika kuanzia siku ya Jumatatu hadi hii leo Alhamis tunarejea nyumbani. Katika ziara zote kwenye jumuiya ya JUKUSUTA inaonekana iko chini sana, pengine mipango mikakati iko vipi? Maana tukiwa tunaona kina mama ni wachache ambao wanajitokeza, Jukuvikiba wako wachache. Mipango mikakati iko vipi hasa kuhakikisha kwamba tunanyanyua katika engo hiyo ili tuone wakina mama wengi zaidi wanajitokeza? Maana tukiwa tunaona Sheikh anajaribu kuhakikisha wanawake ambao tulisafiri nao kuwahamasisha kuweza kuomba namba za wanawake wa huku ili wawe wanafanya mawasiliano ili kukuza katika taasisi hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Twaha bin Bakari Al-Matwari, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania JUKUSUTA, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Mwanza na chief protocol BAKWATA mkoa. Awali ya yote, kwanza kushukuru sana mtangazaji wangu kwa kuniuliza swali hamasa kama hizi tulizokwenda Ukerewe kuanzia Jumatatu mpaka leo Alhamisi tunarudi. Je, katika taasisi yangu ya JUKUSUTA mmejipangaje katika hili kuhakikisha kina mama wanakuwa na wao na hamasa hii? Alhamdulillah, katika taasisi ya JUKUSUTA hili jambo kwanza ni jambo ambalo lilikuwa ni ada hapo nyuma. Sisi ndio tulianza kwa muda mrefu na kutembea katika maeneo mbalimbali. Sisi tulikuwa tunakwenda Nzega, tunakwenda huko, tushakuja Ukerewe, JUKUSUTA imeshakwenda Magu, Kwimba, katika kufanya vitu kama hivi. Basi katika hizi harakati tunapozifanya tunajua kwamba watu wanazipenda, wanafanyaje, lakini akina mama walihamasika sana. Kwa sasa hivi kidogo hilo zoezi tukawa tumesitisha kutokana kwamba JUKUSUTA sasa inajipanua uwanda mpana na kuhakikisha kwamba kuna vitu ambavyo vinashughulikiwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa anatumikia mahala pake. Lakini baada ya kupata upanuzi mkubwa, wale kina mama sasa kila mmoja anakwenda anakusanya mizigo yake, anapeleka, anafanyaje kuhakikisha ile JUKUSUTA. Lakini kina mama wana hamasa, wanaume wana hamasa kubwa ya hii swala la kutafuta thawabu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Mipango ni ipi hasa ya kuhakikisha kwamba mnakuza katika maeneo hayo ya nje vijijini kule kama Kakukuru, Golola kule?
Mipango ni kuhakikisha kwamba tunajipanga. Kwa mfano kama safari hii tuliona mara nyingi huwa tunaomba nguo kwa watu zilizotumika na lakini sasa hivi mpango ambao sisi baada ya kuja huko tumeona ni mpango wa kuhakikisha kwamba mwakani tunapata robota za mitumba, kuna robota za kanzu zipo, kuna robota za hijabu zipo, kuna robota ya nguo za watoto, kuna robota ya magauni, kuna robota ya suruali. Kwa hiyo mipango ni kwamba kuhamasisha watu wanaopenda kheri ili kuhakikisha kwamba tunapata alau robota 10 mwakani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunazifungua tunaanza kugawa kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguo salama zaidi. Kwa hiyo mipango yetu ni hii, tutahakikisha kwamba tunawafikia wale wenye nia njema na wanaoikubali hii kazi na kuwa wakiamini kwamba malipo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tutahakikisha kwamba wao tunawafikishia, ili kwa huu muda sasa tukusanye zile robota, na mtu yoyote mwenye nia njema na nini, basi anaweza akatuona ili tukafanya mawasiliano, tukaanza zoezi hilo mapema. Tuliona kuna uhitaji mkubwa sana, watu vijijini wana shida sana, yaani tumeng'ang'ania mjini, lakini hali ya Uislamu katika vijiji hivyo ni hali mbaya sana.
Okay.
Ile nguo ambayo unaiona wewe kwamba yani mjini pale ni nguo eti ya kuogea au ya kushindia, kule wenzako ni nguo ya ibada, ni nguo ambayo inafunikwa sandukuni na kuwekwa. Kwa hiyo kuna mahitaji mengi.
Tumeona misikiti ya mabanzi, ile hali ambayo sio nzuri. Misikiti ya mabanzi ipo huko, watu wanafanya ibada. Kwa hiyo tusigombanie mjini, sisi tujitahidi kwa ajili ya kutoka vijijini tukauhuishe Uislamu.
Okay. Na kwenye ishu ya uongozi kule, mipango yenu iko vipi kuhakikisha kwamba mnachagua viongozi wa kule ili muwe mnawasiliana nyie makao makuu, ikoje?
Kuhusiana viongozi kwamba tumetengeneza network. Kwa mfano kama upande wa JUKUSUTA tuna maeneo kama kule tulikokwenda tunaye mjumbe ambaye tunasema ni mwenyekiti wa JUKUSUTA Ukerewe ambaye anaitwa Alhaji Mkomolina. Kwa hiyo yeye ndio tuna network yake moja kwa moja kuhakikisha kwamba vitu vile tukivipeleka vitakuwa vimetoka. Kwa tukivipeleka kwake au tukiwasiliana au kukiwa na shida, yeye atatupa ripoti. Kwa hiyo cheni ile ya uongozi kwa upande wa JUKUSUTA haiendi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, hapana. Sisi maanake hatuna shekhe wa mkoa wa wilaya.
Iqra FM.